Naomba kwanza nimpongeze Waziri wa TAMISEMI na manaibu wake na watendaji wote wa wizara kwa kazi nzuri wanayoifanya chini ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Naibu Spika, nina mambo machache ya kukomenti kwenye bajeti ya wizara hii. La kwanza, naomba nianze na TARURA. Mheshimiwa Naibu Spika, mvua zimenyesha nchi nzima, madaraja yamebomoka, barabara zimekatika kila kona, barabara za TARURA hazipitiki. Hakuna mbunge hata mmoja hapa atakayesema barabara za TARURA kwake ni nzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, lazima tuchukue hatua ili kunusuru barabara za vijijini. Tusipochukua hatua kwenye bunge hili la kunusuru barabara za vijijini ambazo zimekatika, si kwa sababu serikali haijafanya, hapana, ni kwa sababu ya janga la mvua za mwaka huu. Mafuriko kila kona, madaraja yamesombwa, lakini bajeti ambayo TARURA imetengewa ni ile ile, tena pungufu kuliko ya mwaka jana. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia kwenye ukurasa wa 63 wa Randama, utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2019 na 20, TARURA ilitengewa bajeti ya shilingi bilioni 283,738 na laki 4 kutoka kwenye mfuko wa barabara, lakini fedha iliyotoka ni bilioni 149 636 637 419. Ni fedha ndogo. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ni mbaya kweli kweli ya barabara. Sasa lazima tuchukue hatua za kidharura. Huko tunakoenda barabara zimekatika. Chukulia kwa mfano kwenye jimbo langu, hali ni mbaya kweli kweli. Barabara ya kuanzia Mugumu, Kibeyo, Machochwe mpaka Nyansurura, barabara ambayo inatumiwa na watalii imekatika, haipitiki kabisa, na mvua zinaendelea kunyesha. Sasa hiyo ni sample ya jimbo langu. Ukienda kwenye majimbo ya wabunge wengine hali ni mbaya. Kwa hiyo mimi nachoomba Wizara ya Fedha iangalie nini cha kuisaidia Wizara ya TAMISEMI kwamba TARURA wapate ongezeko la bajeti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inarudishia miundombinu baada ya mvua kuisha. Tusipofanya hivyo, tunaenda kwenye uchaguzi, tutashughulikiwa na wananchi, si kwa sababu tumependa, ni kwa sababu ya janga ambalo hatukulitegemea. Sasa na sisi tuangalie namna ya kuisaidia TAMISEMI ili kurescue barabara ambazo zimekatika. Mheshimiwa Naibu Spika, najua kuna mgogoro wa financing kwenye TARURA, ili ya kusema asilimia 30, asilimia 70, TANROADS 30, TARURA. Mimi niombe kuwepo na special fund ambayo itaisaidia TARURA. Tukisema tunawanyang'anya TANROADS, na hapo tutakuwa tunaharibu barabara ambazo zinasimamiwa na TANROADS. Ni barabara ambazo magari makubwa mazito yanapita. Kwa hiyo tukiwapunguzia budget taharibu, lakini tutafute special source ya kuisaidia TARURA ili iweze kutengeneza barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue nafasi hii nimshukuru Jafo, wewe na wizara yako. Mimi nimekuwa mbunge jimbo la Serengeti, katika mji wa Mugumu ambao ni mji wa kitalii, kulikuwa hakuna hata mita moja ya lami. Leo tunaongelea zaidi ya kilomita 5 za lami na bado zingine kilomita 4 ambazo umetuahidi zinaendelea kujengwa. Naomba nichukue nafasi hii kupongeza Mheshimiwa Waziri, kuipongeza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kumpongeza Rais wetu John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayofanya. Mimi ni mbunge wa kwanza kupata lami Serengeti. Hey, haijawahi kutokea. Kwa hiyo mimi naomba nishukuru sana CCM, inafanya kazi kubwa hata kama hawaoni. Mheshimiwa Naibu Spika, ngoja nikwambie, TAMISEMI hao wanafanya kazi sana. Huyu rafiki yangu Jafo anafanya kazi. Alikuja Serengeti, tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya. Navyoongea hospitali ya wilaya imekamilika.
Wametupa pesa ya kutosha na mwaka huu umetutengea bilioni 1 kwa ajili ya hospitali ya wilaya. Kwa nini sishukuru CCM mra? Haya, imefanya kazi kubwa. Imefanya kazi kubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ngoja nikwambie. Mimi wakati naingia kuwa mbunge, tumekuta jimbo la Serengeti lina shule za sekondari 23. Kipindi hiki tumeingia tumejenga shule za sekondari 14 na zimefunguliwa na Jafo ametusaidia. Kwa nini siseme CCM ni nzuri? Alafu mtu aseme CCM mbaya? Haya, mra. Tumefungua shule za msingi 30. 30, unadhani mchezo? Shule za msingi 30. Mheshimiwa Waziri, tunachokuomba kwenye ule mgao wa walimu mwaka huu, tunaomba walimu wa kutosha Serengeti, maana tumefungua shule mpya za msingi, shule mpya za sekondari, walimu hatujaongezewa. Kwa hiyo tunaomba package. Niliangalia kwenye ripoti ya UNICEF, walikuwa wanafanya tathmini ya walimu nchi nzima. Serengeti ndo tulionekana tunavuta mkia kwa upungufu mkubwa wa walimu. Of course nafahamu kwa nini tuna upungufu mkubwa wa walimu, ni kwa sababu tumeongeza shule nyingi. Kwa hiyo imebidi tunyang'anye kutoka kwenye shule, tumepunguza punguza, kwa hiyo tuna upungufu, tuna gap kubwa. Kwa hiyo ninakuomba Mheshimiwa Waziri, tunahitaji walimu wa kutosha wa sayansi, walimu wa kutosha wa masomo ya hati na kadhalika. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la tatu ambalo nitaka niseme na la mwisho, issue ya coronavirus. Mimi naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Rais Magufuli. Kuna sentensi aliiongea, wapo watakaoiona, watakaoikejeli, lakini aliongea kitu cha kimungu kizuri sana kwamba no one can stop coronavirus isipokuwa kwa nguvu ya Mungu. Mimi nataka niwaambie, taifa kama Marekani watu wanapotea 2000 kwa siku. Watu mnaongea tu kwamba watu wasifanye kazi. Hivi hawa Watanzania wakifungiwa tu wiki moja ndani wasifanye kazi, watakuweje? Tata, si watakufa? Kwa hiyo mimi namshukuru Rais Magufuli, kwanza amerecognize nafasi ya Mungu kwamba pasipo Mungu no one can stop coronavirus. Mtu asikudanganye, hata Marekani ameshindwa. Sasa sisi Karagabao ni kitu gani ukisema tunaweza ukacontrol coronavirus? Tunahitaji kuchukua hatua zile za kitabibu, tuzichukue, tunawe mikono, tuweke maski, tuchukue hatua hizo, lakini lazima tujue ni wakati wa pekee pia wa sisi kumrudia Mungu, wa sisi kumtafuta Mungu, wa sisi kujua ya kwamba Mungu peke yake ndo anaweza kutunusuru na hili janga. Tena tumshukuru Mungu. Mheshimiwa Naibu Spika, tumshukuru Mungu. Ile ngome ingelikuwa imeanzia huku, mbona wote tungekufa mzee? Lakini ni neema tu ya Mungu. Ni neema ya Mungu, niwaambie. Ni neema ya Mungu. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la mwisho naomba niongelee kitu kinaitwa monitoring and evaluation. Jambo hili lina tatizo kidogo kwenye nchi yetu. Monitoring and evaluation kwenye fedha zinazotolewa kwenda kwenye miradi ni dogo sana. Mimi nikwambie Mheshimiwa Jafo, madiwani wamekuwa paralyzed. Madiwani hawafanyi kazi yao. Madiwani ndo angekusaidia wewe fedha unazosukuma kwenda kule wakasimamia vizuri, lakini leo madiwani wapi wanasikika? Wapi wanasemea? Kuna kitu kinaitwa force account. Imekuwa ni kichaka cha kutumia hela vibaya. Fedha zinachukuliwa kupitia manunuzi hewa yanafanyika. Nani anafanya follow up? Tuna internal auditors. Sasa internal auditors ambaye anategemea mkurugenzi ndo ampe mafuta, mkurugenzi ndo ampe posho. Internal auditors akiona kweli atasema? Hatasema. Tutegemee CAG ndiye aende abaini madudu. Tutegemee mwenge ndo wene uone madudu. Lazima tuangalie namna ya kuimarisha kitengo cha internal auditors katika kusimamia na kukagua miradi na fedha zinazoenda kule chini. Mimi nimshukuru sana mkuu wa mkoa wa Tabora, naomba nimshukuru. Anaenda site, anaenda na BOQ, anaenda na vitu vinavyotakiwa katika kukagua mradi.
Lakini wengine hao unakuta anaenda anaangalia hivi, utagundua nini?
Asante sana mheshimiwa, muda wako umekwisha.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba ni
Asante sana, asante sana, muda umeisha.
asante sana. CCM oye!